Wadau wa sekta ya biashara wameendelea kulalamikia athari za agizo la muungano wa NASA chini ya vuguvugu pingamizi kususia bidhaa ya baadhi ya kampuni humu nchini wanazodai zinaunga mkono chama cha Jubilee. Hisia pia zimeendelea kutolewa kuhusiana na marufuku hiyo kama vile Willy Lusige anavyotueleza.
Self-introduction.
Chama cha Wiper kimejitokeza kusimama kidete kuwa ki pamoja na yanayofanyika ndani ya muungano wa NASA, kinyume na dhana kuwa kimekunja mkia hata juhudi za kususia bidhaa zinapoendelea.
We, as members of Wiper, are resisting Parliament, you are aware. We are resisting other products, Bidco, Brookside, and others.
Safaricom.
To this end, we have informed our people to seek alternative products from Kenyan-friendly companies.
Kauli hiyo ikitolewa wakati ambapo msemaji wa serikali ametaja hali hiyo kuwa hatari kwa uchumi wa taifa hili, akiwaomba Wakenya kukaidi wananasa.
The issues that bring comfort and convenience to the ordinary citizens, these things are not geared towards that. Instead, an illusion has been created where the mwananchi is being promised an utopia, a canon whose details are only known to those who are preaching that canon.
Wakati huo huo, shirika la muungano wa sekta ya kibinafsi limetetea baadhi ya kampuni zinazolengwa na muungano wa NASA kwenye kampeni yao ya kususia bidhaa za kampuni zinazoaminika kutatiza uchaguzi huru na wa haki nchini.
Of course, people have a right to choose which products they go to and which products they buy and serve, but when it is politically sort of mob justice boycott, honestly, that's not fair.
Kulingana na muungano huo, wito huo unaongeza hofu miongoni mwa Wakenya pamoja na wawekezaji, wakitaja kuwa hatari kwa wazalishaji, wanunuzi na uchumi wa taifa hili. Wamewaomba wanasiasa kutotumia uwezo wao kuwashawishi wateja kutimiza malengo ya kisiasa kwa kulenga baadhi ya kampuni bila sababu inazorotesha zaidi biashara wakati ambapo hali imekuwa ngumu.
Don't bring politics into business. We want to make sure that the conversation is about the economy. Yes, we must have fair elections. Yes, we must have democratic rights. Yes, we must get those fundamentals in place. But really, most of those fundamentals are actually there. Let us get on in a positive way so that all Kenyans are brought together.
Willy Lusige, KTN Leo.